Kwingineko ni kwamba wauzaji pombe kwenye maduka rejareja ambao wamegeuza maduka yao kuwa vilabu wameonywa kwamba watakabiliwa kisheria. Kwenye uzinduzi wa msako wa siku 90, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Athi River, kaunti ya Machakos, Charles Wambugu ameeleza kwamba wamiliki wa maduka ya vileo wanaobadilisha maduka hayo kuwa vilabu bila leseni hitajika watakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Msako huu wa siku 90 umeanza katika eneo la Mavoko kwa ushirikiano na idara ya afya, maafisa wa polisi na maafisa wa mamlaka ya ushuru.
Premises. We know there are some business owners who have the tendency of converting their licenses into bars. And that is, of course, against the public health provisions, because when you have been licensed to sell for takeaway, you just do that. You don't start creating room for people to come and drink, referrers to come and buy and drink and sit. So we want to warn those in those kinds of businesses to desist from doing that.